Ni jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo, ikiwa ni tarehe 15 mwezi Julai mwaka 2025. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mbunge wa Lurambi Askofu Titus Khamala amewataka viongozi walioko mamlakani kufuata sheria za nchi ipasavyo na pia kutopuuza maagizo ya koti wanapotekeleza wajibu wao kikatiba. Mwanahabari wetu Michael Sifuna anatufungulia taarifa zetu za usiku wa leo na taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla ya kufungua jengo la ghorofa la madarasa 8 katika shule ya msingi ya Eshibeye katika eneo bunge lake, Mbunge Khamala ameonekana kutoshawishika na azma ya baadhi ya viongozi wa kisiasa ambao wanamezea mate kiti cha urais kwenye uchaguzi ujao iwapo watawatendea haki wananchi licha ya wao kuvunja sheria wakati walikuwa na mamlaka. Hata hivyo, Khamala amewataka viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Magharibi kukoma kuidunisha jamii ya Mulembe kwa manufaa yao kisiasa, akionekana kumlenga gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kutokana na semi zake kuhusu kazi anazodai jamii ya Mulembe hufanya. Mbunge huyo vilevile amewataka maafisa wa polisi kuzingatia sheria wanapofanya kazi zao, huku akiwarai wananchi kutii sheria za nchini na kujiepusha na masuala ya kuzua fujo na uharibifu wa mali.
Mahali hakuna shule nijenge shule. Watoto ambao wanataka basari niwapee. Wale wamepata matatizo nisimame nao. Hiyo ndio kazi mmenituma kufanya. Kama wewe unaona you are a leader na unataka kuweka watu wa magharibi pamoja, or you want to put the Luhya leaders together, you can only do that through persuasion and logic. You can't achieve of becoming a kingpin of Western through blackmail and threats. Mambo ya mtu kusimama akisema kila saa eti Waluhya ndio watchmen, Waluhya ndio cooks. That one ni matusi kwa community ya Waluhya. Hao kuna ma principals wamekaa hapa nyuma, kuna accountants wamekaa hapa. Everybody's here. And being a watchman si matusi, it is a job. Being a cook, hata huko America wapishi wako, hata huko America watchmen wako. We don't want kila saa kuambiwa tu ukienda Nairobi Waluhya ni watchmen. Hapana, hata wakubwa kwa Luhya wamekaa, maprofessors wako Waluhya, lecturers wako Waluhya. What we want is somebody who will tell us how to empower our community. Hata tukiwa na fujo, tupeleke maandamano yetu kila mahali, tuende kila mahali, lakini uhalifu nayo hapana.
Mumeona ghorofa, sio ni maendeleo? Na nakuhakikishia kwamba 2027 kutsitsanga khura tsikura tsiefu shinga South Butsotso mwibox elala lyombunge ouli Bishop Titus Khamala.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Eshibeye Emily Kisuya akishabikia jengo hilo, huku akitaja baadhi ya changamoto zinazokumba shule hiyo.
Tumeshukuru kwa kazi ambayo mheshimiwa amefanya, ijapokuwa kuna changamoto mingi. Moja, pengine kuingiza hilo darasa, tutakuwa na shida pengine na madawati ama lockers kwa hao watoto. Then pili, population ya hii shule ni kubwa. Changamoto kubwa ni walimu. Niko na walimu wachache wenye hawezi tosheleza hao wanafunzi wote. Utapata ya kwamba darasa moja niko na wanafunzi zaidi ya 80, lakini kwa vile tumeletewa huu mjengo umefunguliwa, na nina hakika ya kwamba tukipata fedha tunaweza rekebisha madarasa ambayo yamebaki ili tuyafanye kuwa library, mengine yafanywe kuwa lab.
Jina langu ni Michael Sifuna na hii ni Pendo TV.
Na zaidi ya viongozi wa vijana 200 kutoka eneo bunge la Nambale katika kaunti ya Busia wamepewa mavazi rasmi kama njia mojawapo ya kuwatambulisha kwa urahisi. Hii ni kufuatia kesi za kushambuliwa kwa baadhi yao wakiwa kazini. Hafla za kuwavisha sare hizo wakijumuishwa na jinsia zote mbili zilifanyika nje ya afisi ya naibu kamishna wa eneo la Malanga. Hii ni moja wapo ya mikakati inayofadhiliwa chini ya mgao wa NGCDF ili kutambua juhudi za viongozi wa kijiji na vitongoji, japo matumaini yao ni kuwa serikali kuu itaangazia kuwapa vifaa vya kazi na mishahara kila mwezi kutokana na kazi wanayoifanya.
Mimi najihisi saa hizi nasikia hata niko proud nimevaa uniform. Sasa naonekana village elder kamili. Wakati nilikuwa kule chini watu wanauliza, hawawezi kutambua mimi ni nani. Lakini saa hizi sasa mimi nitambulika kama village admit.
Sisi tunaomba tu kazi tunafanya vizuri na tunashukuru mheshimiwa ametuletea uniform yetu. Sasa ukiamuka ukivaa kama unaenda kazi, at least mtu atapeana heshima kulingana na vile mavazi yako. Lakini vile tulikuwa raia, mtu alikuwa anaona tu kama wewe ni mtu kawaida tu, kama yeye hajui kama unafanya kwa serikali.
Tunapata shida sana wakati tunaenda kazi. Hata wengi wetu huwa tunaumizwa na wananchi. Saa zingine tukienda kazi mausiku tunaumizwa na hatuna hata matibabu vile tunaweza kujitibu. Tungeomba serikali itukumbuke.
Changamoto yenye tunapitia, unaweza kuwa labda hata kwa wiki unaomba mume wako pesa fare ya kukuja kwa ofisi. Usiku tunaamuka, area ikiwa mbaya, security tunaamuka tuna patrol.
Mimi ningependa tu kuomba serikali itukumbuke kama vile elders. Hakika tunafanya kazi mzito, kazi ngumu yenye haina malipo, lakini walisema kwamba watatuhusisha katika bajeti, hatujasikia.
Wote tumewapea uniform same na sasa Nambale village elders watakuwa sawa kabisa. Ile jambo ambalo tutasukuma sasa ni kuhakikisha kwamba ile mswada tulipitisha bunge ya kuhakikisha kwamba wamepata kitu kidogo, tumesema serikali itimize at least wapate kitu ya kuwastiri kimaisha.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa za mwanahabari wetu Wafula Masika kutoka kaunti ya Bungoma ni kwamba zaidi ya kilo 350 ya bangi yenye thamani ya shilingi milioni 9 imenaswa katika kijiji cha Watoya kwenye barabara kuu ya Bungoma Mumias, huku washukiwa wakitoweka. Na kulingana na naibu kamishna wa eneo la Bumula Hadia Abdalla, operesheni hiyo ilifanikishwa usiku wa kuamkia leo na maafisa wa polisi kwa msaada wa wananchi. Naye OCPD wa Bumula Agri Makomere anasema usafirishaji huo unakisiwa kutoka nchi jirani ya Uganda, ila uchunguzi bado unafanywa kubaini ilikokuwa inapelekwa na kuwakamata washukiwa.
Nashukuru kwa sababu hatungeweza kupata huu ufanisi wa kushika bangi hii ambayo imepimwa na ikapatikana kuwa ni kilo 350.8. Haingekuwa rahisi isingekuwa ushirikiano wetu kati yetu sisi officers wa serikali na wananchi, hiyo ambayo tunaita community policing. Naam, kwa hivyo nahimiza wananchi wa Bumula tuendelee kushikana hivyo.
Ona hii mizigo ni bangi, na mahali penye ilikuwa inasafirishwa ni kuhakikisha ya kwamba wananchi ambao wanatumia hizi vitu inaharibu usalama. Lakini kwa upande wa kuwasaka, our able DCIO who is here anayeshirikiana na members of the public kujua ni nani ambao wanasafirisha hii, na vile vile tunaweka mikakati ya patrols with well, visa vya bangi katika hii eneo ya Bumula haiko juu sana, kwa sababu ukiona vile imepakiwa inakaa kama inapelekwa mahali pengine na imetolewa mahali pengine ambayo ni nafikiri ni nchi ya our neighboring country. So lakini tunaweka mikakati kwa mipaka na kila mahali tuhakikisha ya kwamba we do not allow bangi in our country, na wale ambao wanatumia tunawashika.
Na mtazamaji, tukisalia katika kaunti hiyo hiyo ya Bungoma ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti hiyo wamesikitikia kauli ya Rais William Ruto Kuwa waandamanaji wapigwe risasi miguuni ili kudhibiti hali nchini, wakisema kuwa semi hizo ni ukiukaji wa haki za kibinadamu. Mwanahabari wetu Wafula Masika ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Wakizungumza baada ya sherehe ya maadhimisho ya miaka 17 ya kanisa la Revival Prophetic Living Ministry katika kijiji cha Pombo Tano, eneo bunge la Kanduyi, viongozi hao wa kidini wakiongozwa na Ignatius Wanjala wamesikitikia kauli hiyo ya Rais Ruto na kumsihi kuomba msamaha kwa Wakenya.
Kwa hivyo leo imekuwa siku ya kushukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Tumepanuka, tumefika paka Nairobi, tuko paka Uganda. Leo ni siku ya kushukuru Mungu kama vile Daudi alivyosema katika Zaburi 100 kwamba tumshukuru Bwana, tuende mbele zake kwa kushukuru. Na katika Zaburi 85:6 na 7 inasema, may you revive us again.
Wanjala vilevile ametoa wito kwa wananchi kuwa kipaumbele kwa kuhakikisha kuwa amani inadumu nchini.
Kila mmoja wetu, nchi hii ina wajibu wa kulindwa na wewe. Kwa hivyo ninauliza kwamba kila mmoja wetu, Wakenya wote, tafadhali tupende taifa letu, tulinde taifa letu, tudumishe undugu. Tumetoka mbali, pale tumefika ni Mungu ametubeba. Ili taifa ni taifa ambalo tunamcha Mungu, tunamwamini Mungu, tunamuomba Mungu, tumeomba Mungu ndio ikawa na amani.
Ni kauli ambayo imetiliwa mkazo na Askofu David Waluhu ambaye ametaka serikali ya Rais William Ruto kuwasikiza vijana na kushughulikia matakwa yao, akiwakemea viongozi wanaosema kuwa wataiba kura uchaguzini mwaka 2027.
Tunajua IEBC imewekwa katika nafasi yake. Kenya mahali tumefika tunahitaji amani. Na ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wafanye kazi katika amani na watimize amani kwa ajili ya watoto na vijana wetu ambao wamekuwa barabarani wakiitisha mambo kadhaa, isipokuwa shida ya kwamba hawajatuonyesha kiongozi wao, lakini wamekuwa wakiitisha mambo ya mabadiliko, lakini hawajakuwa wazi kutuonyesha kiongozi wao na wanataka namna gani. But pia naomba serikali wasikize, kwa sababu ukiona zaidi ya watu wawili wakiwa wanaitisha jambo, then kuna jambo, ni vyema wasikizwe. Kama gavana mmoja katika Kenya anaweza simama na aseme wataiba kura, then huyo si Mkenya. Huyo ni mgeni ambaye hajajua umuhimu ya kuwa katika nchi ya Kenya. Nchi hii tunatarajia amani, hatutarajii wezi wa kuiba kura. Tunahitaji watu wa kupiga kura wachukue viongozi wao ambao watafanya nchi hii iendelee kwa manufaa makubwa.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, wakazi na wafanyabiashara katika soko la Kapsokwony eneo bunge la Mlima Elgon wameandamana hii leo kwa madai ya kumtaka Rais Ruto kutimiza ahadi yake ya kujenga barabara ya Kimilili kuelekea Kapsokwony, wakisema barabara hiyo ni mbovu kupindukia. Wakazi hao waliteketeza magurudumu barabarani, hivyo kutatiza shughuli za usafiri sehemu hiyo, huku wakisisitiza kuwa takriban miaka 3 sasa tangu rais ahidi kujenga barabara hiyo.
Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokwony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka 3.5 imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto wanne wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo wakafika huko.
Na kwingineko ni kwamba wanafunzi 18,000 katika kaunti ya Makueni wamepata ufadhili wa masomo yao na takriban shilingi milioni 114 kutoka serikali ya kaunti. Wakati wa kuwasilisha hundi ya pesa hizo, serikali kuu imetakiwa kutafuta njia mwafaka ya kujumuisha basari zote na kuziweka pamoja ili kutoa masomo bila malipo kwa wanafunzi kote nchini. Ufadhili huo wa kaunti wa awali ulikuwa umesitishwa na mahakama, lakini baadaye ukaruhusiwa, na sasa serikali imetakiwa kuweka mikakati kabambe ili kufadhili elimu humu nchini.
Hizo serikali kuu imetakiwa kutafuta njia mwafaka ya kujumuisha basari zote na kuziweka pamoja ili kutoa masomo bila malipo kwa wanafunzi kote nchini. Ufadhili huo wa kaunti awali ulikuwa umesitishwa na mahakama, lakini uliruhusiwa baadaye, na sasa serikali imetakiwa kuweka mikakati kabambe ya kufadhili elimu humu nchini.
Leo tunapatiana karibu checks 18,175 beneficiaries wa watoto wa Makueni, ambazo ukijumulisha hiyo ni karibu milioni 114.9 pesa za watu wa Makueni ambao tunapatiana leo ndio watoto warudi shuleni.
Kama leo tunafurahia sababu koti imepatia kaunti ruhusa ya kutupatia hizo fedha. Kile tunaomba ni kama inawezekana mwaka ujao na miaka ingine tuwe tunapewa hizi na fedha siongezwe, sababu tuko na watoto wengi ambao hawana wazazi na wanategemea guardians.
Na tunaomba serikali kuu izingatie ile mfumo inaendelea kusukumwa na viongozi wetu, irudishe hii pesa yote, hii fedha yote katika mpango maalum, hasa katika Ministry of Education, kwa sababu ikisaidia hivyo watoto wetu walio katika mashule watakuwa wanasoma bure kutoka kidato cha kwanza hadi huko vyuo vikuu.
Na serikali kupitia Wizara ya Biashara imetangaza kushirikiana na washikadau wa biashara ili kuweka miundombinu imara kuvutia wawekezaji zaidi. Na kulingana na Waziri Lee Kinyanjui, sekta ya biashara ndiyo ya kipekee inayotegemewa pakubwa kukuza uchumi wa taifa. Alizungumza haya katika hafla ya ufunguzi wa biashara ya Coffee Club eneo la Lavington jijini Nairobi.
Where we sit as Kenya and Africa by extension, we're in a very good place. We may not have been the ones who started those conversations, but eventually big companies in Europe and China want to diversify their production.
Today we celebrate not just their business opening, but the beginning of meaningful partnership. A partnership that blends the best Australian hospitality with East African vibrant potential.
This is just the beginning for our partnership with Luqman Petroleum, and over the next 10 years, we will come together and we will grow and we will open more than 10 stores.
We have created a space where you can work, meet, relax, or celebrate. A menu that brings together international favorites.
Na michezoni ni kwamba kulishuhudiwa sherehe za aina yake katika shule ya upili ya Sirakaru eneo bunge la Tongaren. Hii ni baada ya wasichana wa shule hiyo kuibuka mabingwa wa mchezo wa kikapu ukanda wa Magharibi, nidhamu, ushirikiano vikitajwa kuwa chanzo cha mafanikio. Mwanahabari wetu Wafula Masika ametuandalia taarifa hizo za michezo.
Ni kauli zake Wycliffe Barasa, mkufunzi wa wanavikapu hao, akitaja kuwa ushirikiano, kujitolea na nidhamu kutoka kwa usimamizi wa shule hiyo ndivyo vyanzo vikuu kufikia hatua hiyo.
Kando na hayo, walimu wetu na wanafunzi kwa ujumla wamekuwa wenye umuhimu sana kwetu kama timu ya basketball. Tumekuwa tunapata support, hata wengine wanajitoa kifedha ili sisi tusafiri, kwa sababu tumekuwa na changamoto nyingi. Tulianza 2023 tukafika counties 5 on 5, tukafika regionals 3 on 3, lakini tukatolewa regionals. Last year 2024 tulifika nationals 3 on 3, lakini 5 on 5 tulifika counties. Sasa kufika nationals 3 on 3 ilitupa motivation, Tumekuja mwaka huu tumefanya mazoezi na tumecheza michezo ya kujipima na shule tajika. Tumekuwa St. Bridget's mara kadhaa, tumekuwa St. Joseph's Girls mara kadhaa, na kitu ambacho sasa kimetupa upeo juu ya wengine ni kule kujiamini, mazoezi na support ambayo tunapata kwa shule, na tunajua kwamba national si rahisi. Last year tulicheza na Vigogo, Nasokol na Kayatiwi na wakatushinda, lakini mwaka huu tumejiandaa, tuko na team vile ilikuwa last year. Tangia tuanze sub counties hatujapoteza mchuano wowote, na hata michuano ambayo tunacheza yote ni final hii ya region ndio ilikaa kuwa ngumu, lakini ingine tulikuwa tunachapa watu brush, tunawashinda kabla ya muda hujaisha.
Nahodha wa timu hiyo Robai Ndumbi akiwahakikishia shule pamoja eneo pana la magharibi kuwa wataipeperusha bendera katika ngazi za kitaifa, huku mwalimu mkuu wa shule hiyo Ferdinand Mbiti akielezea matumaini makubwa wakati watashiriki mashindano hayo katika ngazi ya kitaifa.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa ametupigania tangu tuanze sub county zetu. Hakuna game ya tumelose hadi tumefika regional. Kitu yenye imefanya tumewin game. Si huwa tuna train hard sana. Tunashukuru coach wetu Wycliffe Barasa, Cyrus manager na Mr. Lavisa. Tunashukuru sana kwa training wanatupea, na mi nashukuru pia wenzangu kwa kujituma kutrain. Aim yetu ni kwenda East Africa na tutainua shule ya serikali.
Kwa hivyo ninatumai timu yangu, si hata ninatumai, nina uhakika hawa wasichana watachukua kombe hili. We are going to be the national champs. For the first time, let me promise Tongareni constituency. I don't remember when, but for this first time you are going to have a national trophy in Tongareni constituency, and this one will come from Sirakaru Secondary.
Usimamizi wa shule hiyo hata hivyo umesema kuwa licha ya wao kung'aa katika michezo na masomo, unawataka wahisani na washikadau kushirikiana kuwapa usaidizi wa kifedha kwa lengo la kuinua kwa ajili ya kushiriki michezo hiyo na kuboresha mazingira shuleni humo.
We want to actually urge for support from the region, that is our governor, our MP, and the other sponsors who can volunteer so that they can help our school to move at a higher level and be on the map of Kenya.
Tunatumia uwanja wa mchanga, mvua ikinyesha hatuwezi fanya mazoezi. Shule inajikaza, imetuundia boards angalau, lakini kwa sababu ya upungufu wa fedha imekuwa shida. Vile vile tuna changamoto ya usafiri. Mnaona basi letu ambalo limezeeka haliwezi kuenda. MP ametuahidi kwamba anatutafutia basi, lakini kwa miaka miwili ambayo imepita bado hatujapata basi. Kwa hivyo tunaomba kwamba kama tunaweza saidika tupate njia ya usafiri, yaani basi, tutashukuru.
Licha ya haya yote, shule yetu inapitia katika hali ngumu sana. Walimu wamejizatiti, lakini ukiangalia mazingira wanamofanya kazi kwa ajili ya kuthibitisha uwezo wao wa kikazi, hakika yanatatanisha. Kama walimu wanajinyima muda wao kuhakikisha kwamba wanafunzi wanakaa vyema shuleni, lakini unapoingia tu katika shule hii, jinsi watangulizi walivyosema, picha ya shule hii inakaa ni kama shule ambayo iko deserted. Why? Because hakika mazingara ya wanafunzi, madarasa ya wanafunzi, chumba la maakuli ambalo liko tu upande wangu wa kulia, ukiliangalia utashangaa, ni kwa sababu halionyeshi picha nzuri ambayo inaweza dhihirisha kwamba ni chakula kinaweza kuliwa ndani mwake. So tunaomba kwamba uongozi wa sehemu hii watusaidie kuhakikisha kwamba nafanya renovation kwa hii shule yetu. Ukiangalia sehemu ya chini, sehemu ya bweni ya wasichana, choo zimeanguka ndani.
Wafula Masika, Runinga ya Pendo, kaunti ya Bungoma.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za mwanahabari wetu Wafula Masika ndipo natia kikomo kwa taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Ungana nasi kwa taarifa zingine hapo kesho. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.